A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma akrimna min nuril fahmi wa akhrijna min dhulumatil wahmi wa ahsin akhlaqana bil hilmi birahmatika ya dhal judi wal karami. Tukiwa tukiendelea na darasa zetu za tafsiri ya Qur'an al-Karim, tunayo sura ya 21, Suratul Anbiya yenye aya 112. Sura hii imetoa visa vya mitume mbalimbali kumwalimisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mambo ambayo wamepambana nayo watume hao, iwe ni kama maliwazo kwake pia na kigezo katika uvumilivu juu yake. Hivyo basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema iqtaraba linnasi hisabuhum, zimekaribia kwa watu zama za kuhesabiwa kwao juu ya matendo yao, nyendo zao, maisha yao duniani. Wahum, na wao, fi ghaflatin muridun, wapo katika mghafiliko, wameepa mgongo yale yaliyo na kheri kwa wao, yale yaliyo muhimu kwa wao, yale yaliyo ya wajibu kwao kuyatenda, wanayapa mgongo. Ma yaatihim min dhikrin min rabbihim muhdathin illa istama'uhu wa hum yal'abun, hawajii uoni kutoka kwa Mola wao mlezi wao, uoni wenye kuletwa kwa ajili ya kuwazindua, illa istama'uhu, isipokuwa watu hao husikiliza uoni huo, wa hum yal'abuna, na huku wanaendelea na upuuzi wao. Lahiyatan qulubuhum, ni zenye kupumba nyoyo zao. Wa asarru najwa, alafu kufanya minong'ono ya siri. Alladhina zalamu, watu makafiri, watu wenye kudhulumu nafsi zao, wanaipa mgongo dhikri ya Mwenyezi Mungu, wanayapa mgongo maonyo ya Mwenyezi Mungu, wakapumbazika na lahu za ulimwengu. Hal hadha illa basharun mithlukum, mwisho kusema kwamba kwani kuna kitu gani hapa alichonacho wewe Muhammad isipokuwa ni binadamu kama nyinyi? Afatatuna sihru, nyinyi mnamwendea mwenye uchawi, mnamfuata mwenye uchawi. Wa antum tubsirun, na hali nyinyi mnaona. Ati Muhammad mchawi na kisomo chake uchawi. Qala rabbi ya'lamu alqawla fi samai wal ardi, kasema Muhammad, Mola wangu mlezi wangu anayajua maneno yote yanayosema mbinguni na ardhini. Wa huwa samiul alim, naye ni msikivu mjuzi. Bal qalu, bal makafiri kwa kutokuwa kufahamu ukweli ulivyo katika wahi wa Qur'ani za mbinguni kutoka mbinguni, wanasema abghathu ahlami bal iftarahu bal huwa sha'ir biayatin kama ursila alawwalun. Kwa kutokuwa kufahamu ndani na uhakika halisi wa Qur'ani, wanasema huyu Muhammad analeta majegejo ya usingizi, yani tafsiri za ndoto potofu. Bali iftarahu, wanasema amezua. Bal huwa shairu, lakini sio hivyo, huyu ni malenga tu anatuletea mashairi. Falyatina biayati, kama ni kweli yeye anapata mafunzo kutoka mbinguni, basi natuletee muujiza. Kama ursila alawwalun, kama walivyopelekwa watume wa kwanza. Ukaidi wao unafikisha hapo. Mwenyezi Mungu anasema ma amanat qablahum min qaryatin ahlaknaha afahum yu'minun. Kuna miji mingi ilikuwa na watu ambao imeangamizwa, na hatukuiangamiza miji hiyo isipokuwa watu wake ni watu wapinzani, wakaidi, wabishani, wasumbuliaji. Basi wao wanashikilia tu kwamba na atuletee Muhammad kama miujiza kama aliyopewa mitume ya kwanza. Na hawa wenzao pia hawakuamini. Hao waliopewa hiyo miujiza wanayoitaka walipewa miujiza hiyo na hawakuamini. Kwa uthibitisho hayo Mwenyezi Mungu anasema ma amanat qablahum, hawakuamini kabla ya hawa watu wa Maka, min qaryati, katika watu wa vijiji ambavyo halakna hatumeviangamiza.
Miji yote unasikia kwa iliangamizwa haikuangamizwa isipokuwa ni kwamba imejiliwa na miujiza ya Mwenyezi Mungu, hawakuiamini. Afahum yu'minun, basi wao kweli wataamini. Wama arsalna qablaka illa rijalan. Mwisho analeta hoja kwamba huyu mtume gani huyo? Ni kijana fahali tu huyu dume, anapenda makao. Hayo ndio mwisho anasema. Mwenyezi Mungu anasema ma arsalna qablaka, hatujapata kupeleka sisi kabla yako wewe Muhammad illa rijalan, isipokuwa wanaume. Tunapeleka watume wanaume wenye wake zaidi ya wanane. Nabii Daud yasemekana kwamba alikuwa na wake 100 kasoro moja. Nabii Suleiman bin Daud baba yake alikuwa na wake, Mwenyezi Mungu anawajua mwenyewe. Nabii Suleiman imefahamika kutokana na ile kisa kama kitakapokuja huko usoni, inna hadha akhi lahu 99 najatan, najatan pale ni fumbo ya wake 99. Kwa hivyo mitume tuliyopeleka kabla yako Muhammad ni wanaume wenye uwezo wa kuwatumia wake zaidi ya mmoja. Basi wao wakiwa na kaidi, hiyo ndio tabia ya makafiri wa hasidi wa mitume, waokosa wa mitume, wenye chuki na mitume. Ikiwa hao hawakuamini, afahum yu'minun, basi wao wataamini hawa. Wama arsalna qablaka ila rijalan nuhi ilayhim fasalu ahla dhikri, hatujapata kupeleka isipokuwa wanaume ambao tunapelekea ufunuo juu yao. Kama hamjui, fasalu ahla dhikri, waulizeni watu wataalamu wenye kujua kitabu cha Taurat na Injili, in kuntum la ta'lamun, ikiwa nyinyi hamjui. Wama ja'alnahum jasadan la yakuluna, na wala mitume hatukuifanya miili isiyokula. Miili isihitaji kula hata kidogo. La yakuluna ta'ama, miili ambayo haihitaji kula chakula. Wama kanu khalidina, wala hatukuifanya mitume kwani yenye miili ambayo ya kuishi milele bila ya kufa. Thumma sadaqnahum alwa'da, kisha tukawathibitishia miadi. Fa anjainahum, tukaiokoa mitume na wafuasi wao wema. Wa man nashau, pamoja na wengine tunaopenda kuwaokoa. Wa ahlakna musrifin, tukawaangamiza waharibifu, wenye fujo, watu wenye fujo, wenye kuifuja akili za watu, wenye kufuja akili za ulimwengu, hao tulioangamiza. Basi na wao kama wanataka kuangamizwa na waendelee na fisadi zao hizo. Laqad anzalna ilaykum kitaban fihi dhikrukum, Mwenyezi Mungu anawaambia watu wa Maka, tumeteremsha kwenu kitabu ambacho ndani yake mna heshima yenu. Afala taqilun, kwa nini hamzingatii? Kwa nini hamzingatii? Wa kam qasamna min qaryatin kanat zalimatan wa ansha'na ba'daha qauman akharin, ni mingapi miji tuliangamiza kwa sababu ya dhulma, wa kanat zalimatan, miji iliyokuwa ni kufanya dhulma watu wake, kawaangamiza. Wa ansha'na ba'daha, baada ya kuangamiza watu wa miji hiyo tukatengeneza qauman akharina, watu wengine. Falamma ahasu basa, walipoihisi adhabu yetu inakuja, idhahum minha yarkudun, walianza kuchacharika kukimbia mbio kutokana na nchi yao. La tarkudu, mnakimbia mwenda wapi? Msitikimbie. Warji'u ila ma utriftum fihi, rejeeni kwenye zile neema mlizoneemeshewa. Wa masakinikum, rejeeni kwenye makazi yenu na vyakula vyenu. La'allakum tusaluna, mkamalize starehe zenu alafu mtaulizwa kipi mlichokifanyia shukurani, kipi mlichokitekeleza katika maamrisho ya Mola wenu, mtaulizwa. Qalu, wakasema makafiri hao, ya wailana, oh wala wetu, wala wetu, inna kunna dhalimina, hakika sisi tumedhulumu nafsi zetu. Mwenyezi Mungu anasema famazala tilka dawa, hayakuacha hayo kuwa ndio malalamiko yao maisha milele, hatta ja'alnahum hasidan kamidin, mpaka tukawafanya wao ni kama miti mazao iliyokwishavunwa, wamelala totoro. Wama khalaqna as-samaa wal arda wama bainahuma la'ibin, hatujaumba mbingu na ardhi na viliomo kati yake kama ni mchezo. Bal naqdhifu bil haqqi ala al batil, lakini tunachokifanya tunaisukuma Kwa ukweli batil, tukaifutilia mbali kwa ukweli batil. Tunapofuta batil tukaweka ukweli. Fayadmahuhu, ukweli unakuja ukafutilia mbali na kupotelezea mbali. Fa idha huwa zahiqun, kushtukia batil imepotea, imekufa, imebakia haki. Walakumul wailu mimma tasifun, na nyinyi mnaofanya ukaidi ule wenu, nyinyi mnaofanya ukaidi ule wenu kutokana na uongo mnaosema mzungumza. Walahu man fi samawati wal ard wa man indahu la yastakbirun an ibadatihi wala yastahsirun. Mwenyezi Mungu anasema ni milki yake, ni viumbe vyake vyote vilivyoko mbinguni na ardhini, na wale malaika ambao hawajifanyi bora kwa Mwenyezi Mungu, wote ni milki yake Mwenyezi Mungu, ambao malaika hawajifanyi bora wakaepukana kumwabudu Mwenyezi Mungu. Wala yastahsiruna, wala hawachoki, hawajuti, hawalalamiki. Yusabbihuna al-laila wan-nahara la yafturun, wanamtakasha Mwenyezi Mungu usiku na mchana, wala hawachoki wala hawapumziki. Ametakhadhu alihatan min al-ardh, bal makafiri wamejifanyia waungu kutokana na ardhi. Hum yunshirun, miungu hiyo ina uwezo wa kufufua. Ni miungu gani hiyo iliyokuwa haiwezi kufufua kilichokufa? Haiwezi kuwapa riziki viumbe wake, haiwezi kuwasaidia kuondoshia dhiki yoyote viumbe wake. Miungu gani hiyo? Lau kana fihi maaliha, ukweli ulivyo Mungu ni mmoja tu, Mungu ni mmoja tu, Mungu wa kweli. Lau kana fihi maaliha, kama ingelikuwa katika mbingu na ardhi kuna miungu wengine illa Allah, isipokuwa Allah, la fasadata, ingalifisidika nidhamu yote ya dunia. Nidhamu yote ya dunia ingalifisidika. Pangalikuwa na ushindani tu, Mungu huyo analeta asubuhi, mwingine analeta mchana, mwingine analeta usiku, mwingine analeta alfajiri. Mpingano mmoja kwa mmoja ungetokea. Fa subhanallahi rabbil arshi amma yasifun, utakatifu ni wake Mwenyezi Mungu Bwana wa arshi, ameepukana kabisa na yale wanayomsifu nayo wajinga. La yusalu amma yafalu wa hum yusalun, Mwenyezi Mungu haulizwi anachokifanya na wao wataulizwa. Ametakadhu min dunihi aliha, bali wamejitengenezea asiye kwa Mwenyezi Mungu miungu mingine. Qul hatu burhanakum, waambie hebu leteni ushahidi wenu, leteni dalili zenu. Hadha dhikru man maya dhikru man qabli, hichi kisomo cha Qur'ani ni uonyi kwa watu walionao wanaonifuata, na pia ni uonyi waliokuwa wametangulia kabla ya mimi. Bal aktharuhum la ya'lamuna alhaqa, bal wengi wao hawajui ukweli. Fahum mu'ridun, kwa hivyo wao wanaipa mgongo haki, wanaitawalisha mioyoni mwao batili. Wama arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Mwenyezi Mungu anasema hajapata kupeleka kabla ya wewe mtume yoyote ila tunampelekea ufunuo kwake kumwambia annahu la ilaha illa ana, hakuna mwingine anayestahili kuabudiwa isipokuwa mimi. Fa'buduni, niabuduni mimi, mniabudu mimi tu, sio mwingine. Waqalu takhadha ar-rahman walada. Mwisho kwa ujinga wao wanasema kwamba ati Mwenyezi Mungu ana mtoto. Subhana, utakatifu ni wake Mwenyezi Mungu, ametakata kabisa na kunasibika na mtoto. Bal ibadun mukramun, bali hawa malaika wanaofanya ndio watoto wa Mungu ni waja Mwenyezi Mungu watukufu tu, ni waja Mwenyezi Mungu watukufu watakatifu. La yasbiqunahu bilqawl, hawamtangulii Mwenyezi Mungu kwa kauli. Wa hum biamrihi ya'malun, na wao amri zake ndizo wanazofanyia kazi. Ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum, anajua Mwenyezi Mungu yanayotokea mbele yao na atakayotokea nyuma yao. Wala yashfa'una illa liman irtada, na wao hawathubutu kumwombea yoyote ila aliyekusharidhiwa na Mwenyezi Mungu. Wa hum min khashyatihi mushfiqun, na wao kwa kumwogopa Mwenyezi Mungu wanatetemeka. Kutokana na woga kumwogopa Mwenyezi Mungu wanatetemeka. Mushfiqun. Wa man yaqul minhum inni ilah, Mwenyezi Mungu anatoa tangazo la mkali kabisa, yeyote atakayesema miongoni mwao akajitangaza kuwa ni Mungu min dunihi, kinyume cha Mwenyezi Mungu wa haki, fadhalika najizihi jahannam, huyo tutamlipa jahannam. Kadhalika najzi dhalimin, kwa mfano huo ndivyo tukavyowalipa madhalim makafiri. Alam yara alladhina kafaru anna as-samawati wal arda kanata ratqan, hivi hawaoni makafiri wanaojidai utaalamu, hawaoni kwamba mbingu na ardhi ilikuwa ni kitu kimoja? Ardhi na mbingu ilikuwa kitu kimoja. Fafataknahuma, tukazibagua. Wajalna minal ma'i kulla shay'in hayy, tukazibagua kukawa kuna mbingu saba na ardhi saba, na tukafanya kutokana na ardhi maji ambayo yanatumika yakarejea katika ardhi, yakatumika, yakarejea katika ardhi, yakatumika. Hivyo hivyo ndivyo inavyokwenda. Waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy, tukafanya kutokana na maji kila kitu kilicho hai, kila kitu chenye uhai tukimfanya kiumba kutokana na maji. Afala yu'minun, kwa nini hawaamini? Waja'alna fil ardi rawasiya, na tumefanya katika ardhi majabali nanga, ili kuizuia ardhi antamida bihim, isije kayumba na viumbe. Waja'alna fiha fijajan subula, na tukafanya ndani yake njia kuu, barabara kuu na njia ndogo ndogo. La'allahum yahtadun, ili waweze kuongokea kujua mahala pao. Kama si hivyo vijialama alama aliyoviweka Mwenyezi Mungu katika ardhi, ingelikuwa kila siku watu wanagombania maeneo, kila mtu hajui pake ni wapi, kwake ni wapi, pa mwenzake ni wapi, ingekuwa hajui. Waja'alna samaa saqafan mahfudha, tumeitengeneza mbingu ikawa ni dari iliyohifadhiwa, ceiling. Wahum an ayatiha mu'ridun, lakini makafiri dalili zake mbinguni, dalili za mbinguni wanazipa mgongo, hawazingatii zinavyostahili. Wa huwa alladhi khalaqa al-laila wan-nahara wash-shamsa wal-qamara, ni yeye Mwenyezi Mungu aliyeumba usiku na mchana, jua na mwezi, kullum fi falakin yasbahun, viumbe hivyo vyote katika njia zake, orbits zake zinaogelea na zinakwenda mwendo wa urahisi kabisa, zinatembea kama samaki anavyoogelea katika bahari. Wama ja'alna libasharin min qablika al-khulda, na wakijenga hoja makafiri kwamba wewe utakufa, ndivyo yalivyo hayo mambo. Hiyo ndio mambo yalivyo. Hatujapata kumfanyia kabla ya wewe hata mmoja katika viumbe kuishi milele. Afa imita, basi ikiwa utakufa, fahumul khalidun, wao watabaki milele. Kullu nafsin dha'iqatul maut, kila kilicho hai kitaonja na kifo. Wanabluukum bisharri wal khairi, tunakutieni mtihani kwa shari na khairi. Fitnatan, kwa jaribuni tu. Wa ilaina turjaun, na kwetu ndio marejeo yenu nyote. Wa ilaina turjaun, na kwetu ndio marejeo yenu nyote. Wa idha ra'aka alladhina kafaru, Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanapokuona wale makafiri, in yatakhidhunaka illa huzwa, hawana wanachokufanyia isipokuwa shere na kejeli. Ahadha alladhi yadhkuru alihatakum, wakasema hivyo huyu ndiye ambaye anawasema vibaya waungu wenu. Wa hum bidhikri rahmani hum kafirun, na huku wao wenyewe kwa utaji wa Mwenyezi Mungu wanaopa mgongo, wanaokufuria utaji wa Mwenyezi Mungu wa haki, wanaokufuria. Khuliqal insanu min ajali, ameumbwa mwanadamu kutokana na haraka, tabia ya kuwa na haraka. Mwanadamu kaumbwa na tabia ya kuwa na haraka, min ajali. Saurikum ayati, Mwenyezi Mungu anasema nitakuonyesheni dalili zangu, fala tastajilun, msinifanyie haraka, msinifanyie haraka, nitakuonyesheni dalili zangu. Wayakuluna, wanasema makafiri, mata hadha alwa'd in kuntum sadiqin, ni lini waadi huu wa kufufuliwa na kuhesabiwa na kulipwa pepo au moto, ikiwa nyinyi mnasema kweli? Law ya'lamu alladhina kafaru hina la yakufuna an wujuhihim an-nar, kama wanajua makafiri ukweli wa mambo ulivyo, wakati ambapo watashindwa kuziepusha nyuso zao, kuzikinga nyuso zao na moto, wala an dhuhuri, na watashindwa, hawataweza kuzikinga nyuso zao na moto, wala hawataweza kuikinga migongo yao na moto.
Wala hum yunsaruna, na wala hawataweza kunusuriwa na yoyote. Siku hiyo ni siku bal ta'tihim baghtatan fatabhatuhum fala yastati'una raddaha wala hum yunzarun. Bali kitawajia kiyama ghafla, fatabahatuhum, kiwavamie, fala yastati'una raddaha, hawatoweza kukirejesha au kukichelewesha, wala hum yunzarun, na wala hawatapewa muda. Walaqad istuhzi'a bi rusulin min qablik, ikiwa Muhammad wanakufanya kejeli hawa na tashtiti na dharau na bugudha, basi wameshafanyiwa mitume iliyotangulia kabla yako. Wameshafanyiwa mitume iliyotangulia kabla yako. Fahaka billadhina sakhiru minhum, lakini mwishowe iliwashukia wale waliofanya shere na kejeli na dharau kuifanya mitume, ikawashukia makanu bihi yastahzi'un, ile adhabu waliokuwa wao wakifanyia shere na kejeli. Qul, waambie Muhammad, man yaklaukum bil-layli wan-nahar min ar-rahman, nani atakaye kuhifadhini nyinyi nyakati za usiku na mchana akakuepusheni na adhabu ya zake Mwenyezi Mungu? Bal hum an dhikri rabbihim muridun, lakini hawa makafiri hawa utajwa Mola wao na upa mgongo. Am lahum alihatun tamna'uhum min dunina la yastati'una nasra anfusihim wala hum minna yushabun. Mwenyezi Mungu anasema am lahum aliha, au wanatamaa kwamba wao waungu wao tamna'uhum, wanao waungu wao watawahifadhi min dunina, na adhabu yetu. Basi ukweli wa mambo ni kwamba la yastati'una nasra anfusihim, waungu wenyewe hawawezi kujitetea nafsi zao, wala hum minna yushabun, wala wao kwetu sisi hawatahifadhiwa. Bal matta'na haula'i wa abaahum, lakini tumewapa starehe wao makafiri hao na mababa zao, tumewapa starehe wao na mababa zao, hata tala alaihim al-umru, mpaka ukawa mrefu kwa maisha. Afala yarauna anna na'atil ardha nanqusuha, hivi hawaoni kwamba sisi tunapoendea ardhi tunaiendea ardhi tukaipunguza min atrafiha, katika ncha zake. Yani ardhi iliyomilikiwa na makafiri tunaipunguza punguza min atrafiha, kutoka ncha zake. Baada ya kutekwa nchi ya Maka, ikatekwa nchi ya Iraki, ikatekwa nchi Baitul Maqdis, ikatekwa nchi mbalimbali zikatekwa, mpaka Misri ikatekwa katika ikasilimu. Afahumul ghalibun, katika hali hiyo wao wanatamaa kwamba watapata ushindi tu. Qul innama undhirukum bilwahi, waambie mimi nakukhofisheni kwa wahi. Wala yasma'u summu du'a idha ma yundharun, lakini wapi na wapi hausikii makafiri ambao ni kama viziwi wito wa Mwenyezi Mungu, wito wa haki hausikii, wala uonyi wa Mwenyezi Mungu unapoonywa hausikii. Idha ma yundharun, wakati wanaponywa. Wala in masatuhum nafhatun min adhabi rabbik, na inapowafika pepesi tu ya adhabu ya Mola wako, la yaquluna ya wailana inna kunna zalimin, hupiga mayowe wakasema oh, ole wetu jamani, sisi tumekusha kuwa madhalimu. Wanadhau almawazin alqist, Mwenyezi Mungu anasema tutaweka mizani ya uadilifu liyaumil qiyama, kwa ajili ya siku ya kiyama. Fala tudhlamu nafsun shay'a, haitudhulumiwa nafsi yoyote kitu chochote. Wa in kana mithqala habatin min khardalin, hata iwe ni uzito wa chembe moja ya uwatu, ataina biha, tutayaleta malipo yake. Wakafaa bina khasibin, na sisi tunatosha kuwa ni watunza hesabu vizuri. Mwenyezi Mungu ana challenge, anatoa, anathibitisha kwamba yeye hashindwi ni kumlipa kila binadamu juu ya kila amali yake, chembe chembe, min naqirin wa qitmir, atamlipa. Walaqad ataina Musa wa Harun al-Furqan wa dhiyaa wa dhikra lilmuttaqin. Katika aya hii ya 48 anasema Mwenyezi Mungu katika kuanza kutaja mambo visa vya mitume, amsema kumwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walaqad ataina Musa wa Harun al-Furqana wa dhiyaa, tulimpa Musa na Harun ufafanuzi na mwangaza, wa dhikra lilmuttaqin, na maonyo kwa ajili ya wacha Mungu.
Alladhina yakhshawna rabbahum bilghaib wa hum min sa'ati mushfiqun, wacha Mungu ambao wanamuogopa Mola wao pasi na kumuona, na wao kiyama wanakiogopa. Wa hadha dhikrun mubarakun, na hii Qur'ani tuliokuletea wewe Muhammad ni uonyi wenye wingi wa khairi. Anzalnahu, tumeuteremsha kwako. Afa antum lahu munkirun, basi nyinyi uonyi huo mnaukanusha. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walaqad ataina Ibrahima rusulahu min qablu wa kunna bihi alimin, kwa hakika tulimpa Mtume Ibrahim bin Azara uongofu wake kabla ya wewe Muhammad. Wa kunna bihi alimin, na tulikuwa tuna elimu ya kutosha, tuna ujuzi kamili wa hali yake na nyendo zake na hatua zake na imani yake na ukweli wake, tulikuwa tunajua. Idh qala li abihi, kumbuka pale alipomwambia baba yake wa kaumihi na jamaa zake, ma hadhihi tamathilu lati antum laha akifun, yana maana gani haya masanamu ambayo nyinyi mnadumu kuyabudu? Qalu, wakasema, wajadna abaana laha abidin, wajadna abaana laha abidin, sisi tumewakuta nayo mababa zetu wakiabudu. Qal, Ibrahim akauliza tena, laqad kuntum antum wa aba'ukum fi dhalalin mubin, hamuoni nyinyi kwamba hakika mlikuwa nyinyi na mababa zenu katika kuabudu kwenu masanamu mmekuwa na katika upotevu wa dhahiri. Qalu, wakasema, ajiitana bilhaqi, we Ibrahim umetujia na ukweli, am anta minal laibin, au umekuja kutuchezea, unatucheza nasi tu? Qal, akasema Ibrahim, bal rabbukum rabbus samawati wal ardi alladhi fatarahunna wa ana ala dhalikum minash shahidin, mimi ukweli niliokuja nao kwenu ni kwamba Mungu wenu ni yule Mungu aliyeumba mbingu na ardhi na ambaye alizifumbua mbingu na ardhi. Wa ana ala dhalikum minashahidin, na mimi juu ya imani hiyo ni shahidi kwamba Mwenyezi Mungu wenu, mlezi wenu, muumba wenu, anayestahili ibada zenu ni Mwenyezi Mungu ambaye kaumba mbingu na ardhi. Watallah, na muapa Mwenyezi Mungu, la akidanna asnamakum baada an tuwallu mudbirin, nitashambulia masanamu yenu hayo baada ya nyinyi kuondoka tu hapo. Faja'alahum judhadha, Nabii Ibrahim akayafanya masanamu vipande vipande, akayakata kidiku kidiku, illa kabira lahum, isipokuwa lile kubwa lao, la'allahum ilayhi yarji'un, lile alilibakisha na akabidhisha kile kishoka alichokitumia ili apate kuja kujitetea watakapomrejea makafiri wajinga. Qalu, walipokuja akakuta miungu yao yote hakuna aliye mzima isipokuwa lile sanamu kubwa tu. Wakaanza kuulizana, man fa'ala hadha bialihatina, nani jamani aliyethubutu kufanya kitendo hichi cha kuyakatakata miungu, kuikata miungu yetu? Innahu la minadh-dhalimin, kwa hakika huyo aliyethubutu kufanya hivi ni mkati miongoni mwa madhalimu wakubwa. Qalu, wakasema miongoni mwao, sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim, hatuna uhakika lakini tumemsikia kijana mmoja akiwataja kwa ubaya hawa mungu wetu. Mtu kijana wenyewe anaitwa Ibrahim. Qalu, wakasema kwa amri mara moja, fa'atu bi ala a'yunin nas la'allahum yashhadun, mleteni basi huyo Ibrahim mbele ya watu tumuulize aeleze ukweli ili watu washuhudie. Qalu, wakaja naye Ibrahim wakamwambia, a anta fa'alta hadha bi alihatina ya Ibrahim, hivi wewe ndiye uliyethubutu kufanya kitendo hichi cha kukatakata miungu yetu ewe Ibrahim? Qal, Ibrahim kwa kujitetea akasema, bal fa'alahu kabiruhum hadha, ama nyinyi hamna akili, hamuoni kuwa mwenye shoka ni huyu mkubwa wao?
Basi aliyefanya kitendo hicho ni huyu mkubwa wao. Fasaluhum, muulizeni, in kanu yantikun, ikiwa na kauli watasema. Farajau ila anfusihim, wakajirudia nafsi zao, faqalu, wakasema innakum antumuz zalimun. Wao wenyewe kwanza wakajihukumu, wakaambizana wakasema, mnajua nyinyi ndio madhalimu wakubwa, nyinyi mnayotetea masanamu haya mnayoabudu ndio madhalimu wakubwa. Lakini kwa kuona fedheha, kwa kukimbia fedheha, kuona wameshindwa, thumma nukisu ala arusihim, kisha waliinamisha vichwa vyao, wakaleta fikra ya ukaidi, wakasema kumwambia Ibrahim, laqad alimta ma haula yantiqun, wa Ibrahim, unajua kwamba miungu hii haisemi. Qala afatabuduna min dunillah, hivi basi nyinyi watu na akili zenu, watu wazima hapo mlipo, mnaabudu kitu ambacho kinyume na Mwenyezi Mungu wa kweli hakikunufaishini chochote wala hakikuepushini madhara yoyote. Ufil lakum walima ta'budun, ole wenu nyinyi, wale ta'budun, na hicho ambacho mnakiabudu min dunillah, asiyekuwa Mwenyezi Mungu. Afala taqilun, mbona mtumia akili nyinyi? Kwa nini mtumia akili? Qalu, wakasema ongo, upotofu, wakaidi, mazimwi, mizuzu. Ikasema hariquhu wansuru alihatakum, munguzeni kwa moto huyu Ibrahim na mnusuru miungu yenu, in kuntum fa'ilin, ikiwa mnataka kufanya jambo la maana ni hilo. Wakafanya, wakaukoleza moto kwa kuni zilizochangwa na nchi nzima, zikakusanywa, ukakolezwa moto kweli kweli, hata walipofika siku na tarehe ya kumtumbukiza Ibrahim kwenye tano hiyo ya moto, Mwenyezi Mungu anasema kulna, tulisema, ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim, ewe moto we, shika adabu yako, uwe baridi na salama kwa Ibrahim. Usifanye mambo yako ya kawaida ya kuunguza kila kinachotumbukizwa ndani yako. Kuwa baridi na salama kwa kumnusuru Ibrahim. Wa aradu bihi kaida, Mwenyezi Mungu anasema walikusudia kufanya vitimbi kwa Mtume Ibrahim, faja'alnahu mulakhsarin, tukawafanya wao ndio waliokula hasara. Wanajainahu wa Lutan, wanajainahu, tukamwokoa yeye Ibrahim, wa Lutan na Lut, ila al-ardi allati barakna fiha, tukawakimbiza katika nchi ambayo tulijalia kuwa na kheri nyingi nchi hiyo, lilalamina, kwa ajili ya viumbe wote. Wa wahabna lahu Ishaqa, tukambarikia Ibrahim mtoto Ishaqa, wa Yaquba na Yaqub bin Ishaqa na filata nyongeza. Wa kullan ja'alna salihin, na wote hao tuliwafanya ni watu wema kabisa. Waja'alnahum a'immatan yahduna biamrina, Masa Mwenyezi Mungu tulimfanya Ibrahim na Lut na wafuasi wake tuliwafanya ni viongozi wanaoongoza watu kwa amri yetu, kwa idhini yetu. Wa uhaina ilaihim fil alkhairat, na tukawafunulia ilham ya kuyatambua mema na kuyatekeleza. Wa iqama salati, kawapa ilhamu ya kudumisha sala, wa itaa zakat, na kutoa zaka. Wakanu lana abidina, na wakawa sisi ndio wanatuabudu. Wa Lutan atainahu hukman, na Lut naye tukampa utume wa ilma na ujuzi. Wanajainahu min alqaryati allati kanat ta'malu alkhaba'ith, tukamuokoa na adhabu iliyokikumba kijiji ambacho kilikuwa kikifanya maovu ya kitendo cha kuingiliana wanaume kwa wanaume. Innahum kanu qauma sawin fasiqin, watu wa Luti, watu wa nchi ya Sadhumi, walikuwa ni watu wa ovu, wakorofi, mafasiki, wahuni. Wa adkhalnahu fi rahmatina innahu minas salihin, Luti tulimuingiza katika rehema yetu, kwani alikuwa miongoni mwa watu wema. Wa Nuhan, na Nuhu naye mkumbuke, idh nada min qablu, pale alipolingana hapo kabla, fastajabna lahu, Akalingana dua yake, tukaitika dua yake. Fanajainahu wa ahlahu, tukamuokoa yeye na watoto wake, minal karbil azim, tukawaepusha na tukawanusuru na adhabu kubwa ya gharka ya dunia. Wanasarnahu minal qaumi alladhina kadhabu biayatina, tukamnusuru kwa kumwokoa, tukamwepusha na adhabu iliyowakumba watu ambao walikadhibisha aya zetu, kwani wao innahum kanu qauma sawa'in faghraqnahum ajma'in, kwani wao walikuwa ni watu wakorofi, tukawagharikisha wote. Wa Daud, na Daud naye, wa Suleiman, na mwana wa Suleiman. Ikumbuke kisa chao, idh yahkumani fil harthi, wakati walipotoa hukumu ya mazao yaliyoliwa na wanyama wafugaji. Idh nafashat fihi ghanamul qaum, wakati mazao hayo yaliposhambuliwa na kondoo wa wafugaji. Wa kunna lihukumihim shahidin, Mwenyezi Mungu asema tulikuwa hukumu yao mtu na mwanawe tunazishuhudia. Baba mtu katoa hukumu, alafu akairipitisha, akaireview hukumu hiyo hiyo Nabii Suleiman bin Daud, akairejesha hukumu ya mazao hayo akaileta upya. Idh nafashat fihi ghanamul qawm wa kunna lihukmihim shahidin. Fafahamna Sulaimana, Mwenyezi Mungu asema tulimfahamisha Suleiman hukumu ya uadilifu. Wa kullan ataina hukman wa ilma, lakini wote wawili mtu na baba yake tuliwapa hukumu na ujuzi wa uadilifu wote wawili. Wasakharna ma Daud aljibal, na tuliadhalilisha pamoja na Daudi majabali, yusabbihina, yakawa yanamtakasha Mwenyezi Mungu. Wataira, na ndege akizungumza nao Nabii Suleiman, Nabii Daudi na Nabii Suleiman mwanawe. Wa kunna fa'ilina, na tukawa tunafanya tuliyoamua kwao. Wa'allamnahu sana'ata labusin lakum, tulimfundisha Daud utengenezaji wa nguo za chuma za kivita kwa ajili yenu, lituhsinakum min basikum, ili zije kuhifadhini nyinyi na silaha zenu. Fahal antum shakirun, kwa nini hamshukuru? Hebu shukuruni, mpeni shukurani Mwenyezi Mungu kwa mazuri yake aliyokufanyeni. Wali Sulaimana riha asifatan, na Sulaimani tulimdhalilishia upepo ulikuwa ukienda kwa kasi. Tajribi amrihi, ulikuwa unakwenda kwa kasi kwa amri yake. Ila al-ardi allati barakna fiha, akifunga safari asubuhi akaenda mahala ambako tumebarikia ndani yake. Wa kunna bikulli shay'in alimin, na tulikuwa sisi kwa Suleiman kila kitu anachokifanya tunakijua. Kila kitu anachokifanya tulikuwa tunakijua. Hakuna kitu anachokifanya Suleiman tukawa hatukijua. Akiwatumia mpaka majini. Wa minashayatin, na miongoni mwa majini, man yaghusuna lahu, wako majini ambao walikizamia kwa ajili yake kumvulia lulu na madini mbalimbali. Wayamaluna amalan duna dhalika, na wakimfanyia kazi nyinginezo ambazo hazizungumziki. Wa kunna lahum hafidhin, na tulikuwa kwa wote hao maaskari zake wa kijini na wa kibinadamu, na yeye mtawala na utawala wake tulikuwa ni wenye kuhifadhi. Wa Ayuba, na Ayubu naye mkumbuke, idhnada rabbahu, apale alipomlingania Mola wake kwa kusema, anni, ewe Mola, mimi masani yadhurru wa anta arhamur rahimin, mimi nimefika madhara magonjwa, na wewe ni mrehemevu wa wote wenye kurehemu, wote wenye kurehemu wewe ni mrehemevu zaidi. Kwa hivyo nakuomba uniponyeshe, unikoe na shida hii na mtihani huu. Mwenyezi Mungu asema fastajabna lahu, tukamkabalia Daud, wakashafna ma bihi min dur, tukamwondoshea yale madhara aliyokuwa nayo. Wa atainahu ahlahu, na tukampa kizazi chake watoto wake waliokufa, wa mithlahum ma'ahu, na mfano kama wale mara ya pili, rahmatan min indina, hiyo ihsani kutoka kwetu, wa dhikra lilabidin, na ni maonyo kwa wenye kumwabudu Mwenyezi Mungu. Wa Ismaila wa Idrisa wa Dhal Kifl, mkumbuke Ismail bin Ibrahim na Idris na Dhal Kifl.
Kullum minas sabirin, wote hawa walikuwa ni miongoni mwa mitume iliyosubiria. Wa adkhalnahum fi rahmatina, na tukawaingiza katika ihsani yetu. Innahum minas salihin, hakika ya hao walikuwa ni watu wema. Mwenyezi Mungu anaendelea kusimulia visa vya mitume, ndio maana sura hii ikaitwa Suratul Anbiya. Anasema wadhannun. Katika aya hii ya 87 anasema mkumbuke Dhannuni naye. Idh dhahaba mughadiban, Yunus bin Mata alipoondoka kwa hasira kabisa kutokana na watu wake kufanya ukaidi wa kuingia katika taa. Fadhanna allan naqdira alayhi, kwa binadamu wake Yunus alidhani kwamba hatutomtia nguvuni. Alidhani hivyo kwamba hatutomtia nguvuni. Akakimbia katika nchi yake, matokeo yake kalazimika kujitupa baharini, akamezwa na chewa. Huko huko kutumboni mwa chewa, fanada, akalingana, akamlingana Mola wake fi dhulumati, katika viza vinne: kiza cha usiku, kiza cha bahari, kiza cha tumbo la chewa, viza vitatu kwa vine, kiza cha chango lile la chewa aliyemmeza. Akalingana kwa kusema alla ilaha illa anta, hakuna anayestahili kuabudiwa isipokuwa wewe ya Rabbi. Subhanaka, utakatifu ni wako. Inni kuntu minadh dhalimin, mimi nimeshakuwa mwenye kujidhulumu nafsi yangu. Alla ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Hii ni dua tukufu sana, dua muhimu sana ya mtu ambaye anafikwa na matatizo. Akikariri aya hii, Mwenyezi Mungu humuondoshea matatizo hayo. Fastajabna lahu wa najainahu minal ghammi. Mwenyezi Mungu anasimulia akisema kwamba tulimtakabalia Yunus, wa najainahu, tukamuokoa minal ghammi, na matatizo aliyokuwa nayo. Wakadhalika, na kama tulivyomuokoa yeye, nunjil mu'minin, tutaendelea kuwaokoa waumini watakapokuwa wakiomba kwa dua hiyo. Wa Zakaria, mkumbuke Zakaria naye, idhnada rabbahu, wakati alipomlingania Mola wake akasema, Rabbi la tadharni farda, oh Mola wangu, mlezi wangu, usiniachie pweke, usiniachie pweke. Wa anta khairul warithin, wakati wewe ndio mrithi mwema. Nabii Zakaria alikaa muda mrefu bila kupata mtoto, ndio akaomba dua hiyo. Na Mwenyezi Mungu anasema fastajabna lahu, tulimtakabalia bwana Zakaria, wa wahabna lahu Yahya, tukampa mtoto Yahya, wa aslahna lahu zawjahu, na tukamtengeneza mke wake akawa mwenye uwezo wa kubeba mimba na kuizaa na kumlea mtoto. Innahum, hakika ya Zakaria na mke wake na hawa watoto wao, kanu yusari'una fil khairat, walikuwa ni watu wenye kukimbilia katika mambo mema. Wayad'una raghaban wa rahaban, wakituabudu kwa upenzi kabisa na kwa woga. Wakanu lana khashi'in, na walikuwa kwa sisi ni wanyenyekevu. Wallati ahsanat farjaha, Mwenyezi Mungu anasimulia kisa cha wali mmoja, mwanamke hakuna mtume lakini ni wali. Anasema Mwenyezi Mungu, wallati, mkumbuke na yule bibi ambaye ahsanat farjaha, alihifadhi mwili wake, fanafakhana fiha, tukapuliza ndani yake miruhina, roho yetu, akapata mtoto bila ya kukutana na mwanamume. Wajalnaha wabnaha, tukamfanya yeye na mwanawe Isa ayatan lilalamin, tukamfanya yeye na mama yake Maryam na Isa ni dalili na miujiza kwa viumbe wote. Inna hadhihi ummatukum, hakika huu umma wenu wa Kiislamu huu ni umma wenu huu, ummatan wahida, ni umma mmoja. Wa ana rabbukum fa'budun, na mimi ndiye Mola wenu niabuduni. Mwenyezi Mungu anatuambia sisi Waislamu special, inna hadhihi ummatukum ya ahla alislam, ya ummata Muhammad, ya umma tauhid, ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fa'budun. Wataqatta'u amrahum bainahum, lakini walikuja kukatika mapande waumini hao walikuja katika mapande baina yao. Kullun ilaina raji'un, lakini wote kwenye uamuzi wetu watarejea. Faman ya'mal min as-salihat, yoyote yule atakayekuwa akiyafanya mema, wa huwa mu'minun, naye ni mpokeshaji wa Mola wake, fala kufurana lisaihi, Hakuna kufutwa kwa amali zake. Wa inna lahu katibun, na sisi amali zake tutaziandika. Wa haramun ala qaryatin ahlaknaha, na ni haramu kijiji chochote ambacho tumekiangamiza kwa makosa yao kuweza kunusurika. Annahum la yarji'un, hao hawarejei tena duniani kwa ajili ya kujirekebisha, hawarejei. Fursa washaikosa, na fursa haiji mara mbili. Hata idha futihat yajuj wa majuj, mpaka itakapofunguliwa milango ya Yajuj na Majuj, wa hum min kulli hadabin yansilun, ambao kila pembe ya dunia watafika. Waqataraba alwa'du alhaq, ambapo utakuwa umeshakaribia waadi wa kweli wa kumalizwa dunia na kufufuliwa viumbe na kuhukumiwa na kuhesabiwa na kutiwa kila mmoja anapostahili. Fa idha hiya shakhisatun absaru alladhina kafaru, mutashtukia yamekodoka majicho ya watu makafiri, yanatizama na kila wakijitahidi kuyatufanya makali, yanaona bado hawaoni, kiza tukimewafunika, huku akisema ya wailana qad kunna fi ghaflatin min hadha, ole wetu sisi tulikuwa hatuna habari ya mambo haya. Bal kunna zalimin, si hivyo tu, lakini sisi tulikuwa ni madhalim. Mwenyezi Mungu anasema innakum wama ta'buduna min dunillah, nyinyi makafiri mnaabudu yasiyostahili kuabudiwa, na hivyo mnavyoviabudu asiyokuwa Mwenyezi Mungu, hasabu jahannam, ni kuni za jahannam. Antum laha waridun, nyinyi ndani ya jahannam mtaingia nyote, nyinyi na waungu wenu. Lau kana haula, na kama ingalikuwa hawa waungu wenu alihatani waungu, ma waraduha, wasingaliingia katika jahannam. Lakini ukweli ulivyo na hukumu iliyoshathibiti, wa kullun fiha khalidun, wote hao ndani ya jahannam watabakia milele. Allahumma ajirna minan nar, Allahumma ajirna min jahannam birahmatika ya arhamar rahimin. Lahum fiha zafirun, Mwenyezi Mungu anasema watakuwa watu wa motoni ndani yake na makelele, makerezo. Wa hum fiha la yasmaun, na wao ndani yake hawatasikia lolote isipokuwa kelele zao. Innal ladhina sabaqat lahum minnal husna ulaika anha mubadun, Mwenyezi Mungu anasema hakika ya wale ambao imeshatangulia kwa ajili ya wao kutoka kwetu wema, wale ambao wema wao ushatangulia kwetu, ulaika anha mubadun, watu hao watakuwa mbali kabisa na moto wa jahannam. La yasmauna hasisaha, hawatasikia hata chakato zake. Wa hum fi mashtahat anfusuhum khalidun, nao katika makazi matukufu ya starehe ya kudumu ambayo wanayapenda kwa nafsi zao ndipo watakapoishi milele. Allahumma askinna jinanaka ya rabbil alamin. La yahzunuhumul faza'ul akbar, hawatahuzunishwa na fadhaa kuu. Watatalaqahum almalaikatu, na watapokelewa na malaika, watapokelewa na malaika. Hadha yaumukum alladhi kuntum tu'adun, waambiwe hii leo ndio siku yenu ya furaha, hii leo ndio siku yenu ya kuenjoy, hii leo ndio siku yenu ya kuneemeka ambayo mlikuwa mkiahidiwa, ambayo mlikuwa mkiahidiwa. Yauma natwi samaa katayyi sijilli lilkutub, ikumbuke siku tutaikunja mbingu kama atakavyokunja mafaili masjala, kama atakavyoyakunja mafaili masjala, anavyoyakunja mafaili yaliyokwisha maliza muda. Kama badana awwala khalqin nu'idu, kama tulivyoanzisha mwanzo wa umbo lenu ndivyo tutakaporejesha. Wa'adana alaina, hiyo ndiyo miadi yetu. Inna kunna fa'ilina, sisi tumeshaamua kufanya hivyo. Mwenyezi Mungu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika aya hii ya 105, walaqad katabna fi zaburi min ba'di dhikri, kwa hakika tulikwisha andika katika Zabur baada ya kuleta mawaidha tukawaambia anna al-ardha yarithuha ibadi as-salihun, hakika dunia watakaoirithi ni waja wangu watenda mema. Inna fi hadha la balagha, hakika ndani ya haya kuna ufikisho upeo maelezo, liqaumin abidin, kwa watu wenye kumwabudu Mwenyezi Mungu wao anavyostahili kuabudiwa. Wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, hatujakupeleka wewe Muhammad isipokuwa ni ihsani kwa viumbe wote. Qul, waambie, innama yuha ilayya, hakika kinachopelekwa kwangu, annama ilahukum ilahun wahid, ni kwamba Mungu wenu anayestahili kuabudiwa ni Mungu mmoja. Fahal antum muslimun, kwa nini nyinyi hamsilimu? Silimni, silimni, kuweni waislamu wa kweli. Fa in tawalla, na kama wataipa mgongo shauri hiyo, kama wataipa mgongo maonyo hayo, faqul adhantukum ala sawa, waambie na kutangazieni mapambano ya sawa. Wa in adri, na mimi sijui, aqaribun, kwamba kiko karibu, am baidun, au kiko mbali, matuadun, kiyama ambacho mnaalikiwa, sijui, lakini nakupeni habari ya mapambano makali. Innahu ya'lamu al-jahra min al-qawli wa ya'lamu ma tuktumun, Mwenyezi Mungu anajua maneno yanayosema kwa uwazi katika maneno, na anayajua vile vile mnayoyaficha. Wa in adri la'allahu fitna, na sijui huenda ikawa huo ni mtihani mkubwa lakum kwenu, wa mata'un ila hin, mastarehesho ya kumaliza muda wenu wa maisha ya dunia. Qala rabbi hukum bil haqq. Mwisho kamalizia Mtume sallallahu akaambiwa awaambie watu wake neno la mwisho la kuhitimisha kisa hichi cha masimulizi ya mitume iliyoelezwa hapa, akasema rabbihkum bil haqq, oh Mola wangu mlezi, na kuomba utoe hukumu yako ya uadilifu. Wa rabbuna arrahman, na Mola wetu ni mwingi wa ihsan, almusta'an, mwenye kutakwa msaada, ala ma tasifun, ni yeye pekee anayestahili kuomba msaada juu ya yale ambayo mnayataja nyinyi, mnayazungumza nyinyi, ambayo hayamo katika ukweli hata chembe, wala hayalaiki kuyazungumza. Allahumma ja'alna ya Rabb bitadhkirika muntafi'in wa likitabika wa nabiyika muttabi'in wa ala ta'atika mujtami'in wa tawaffana rabbana muslimin wa walidina auladana wa ikhwanana jami'a ahbabina ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.